Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, na leo kumbuka ni Septemba 6 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV. Naitwa Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa moja kwa moja ni kupitisha katika habari zile zilizojiri katika magazeti yaliyotufikia hii leo katika kurasa zile za mbele na kurasa za nyuma kwa ajili ya michezo na burudani. Na moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari kubwa ambayo imepewa uzito wa juu katika gazeti hili leo, anasema mabadiliko tabia nchi, fursa kiuchumi, Samia huyo anasema, lakini ahimiza Afrika iyatumie kuongeza mapato, ajira, teknolojia. Ataka mfuko kuyakabili marais wenzake AU, UN watoa kauli. Ni habari hizo zopewa uzito wa juu kabisa katika gazeti hili la Habari Leo hii leo. Lakini habari nyingine ambayo imepewa uzito ni Tanzania yataka ushirikiano ubia mifumo ya chakula. Nyingine ikisema Biteko atuma ujumbe nishati upatikanaji umeme. Huyu ni NaibuWaziriMkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko. Habari nyingine nasema TAMISEMI yanusa ufisadi halmashauri 10. Ni halmashauri gani hizo? Basi ukisoma gazeti la Habari Leo au utaweza kuzibaini. Na habari nyingine nasema Bashe, Mwigulu, Kitila, Ulega wanadi fursa kilimo. Ni habari zilizopewa uzito katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele. Tukienda ukurasa wa nyuma maksusi kwa ajili ya habari za michezo, gazeti Habari Leo habari kubwa wanaandika Taifa Stars kamili Algeria, Gamondi apewa mechi ya kirafiki, Simba kuibua vipaji mashuleni. Ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa huo wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Nipashe habari kubwa iliyopewa uzito wenyewe wanasema Tanzania yanadi chakula chake. Habari nyingine nasema tishio la El Nino, wakazi mabondeni wasema wako tayari kuhama, shida ni pakwenda hapo sasa. Habari nyingine nasema DC kikangoni katika baraza la maadili, kesi ya mauaji dada bilionea Msuya. Ni habari hizo zilizopewa uzito katika gazeti la Nipashe. Habari nyingine gazeti Nipashe nasema Mchengerwa silaha watema cheche. Ni cheche za namna gani? Basi ukisoma gazeti lako la Nipashe utapewa habari zaidi. Nyingine nasema wahamiaji wasiohamishika wapewa uraia Zanzibar. Ni gazeti Nipashe. Nipashe upande wa michezo wao habari kubwa anaandika Miquissone aahidiwa ushindi Simba Al Ahly. Hii ni habari hizo zilizopewa uzito wa juu, lakini anasema kupambana hadi tone la mwisho, huku Phiri, Baleke, Onana, Kramo wakifanya mekwa dash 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 pale. Habari nyingine nasema Gamondi afunguka kuisoma Al Merrikh. Haya ni habari hizo zilizopewa uzito katika gazeti hilo la Nipashe upande wa michezo. Gazeti Uhuru wao habari kubwa anasema Dr. Mpango atoa angalizo barani Afrika, Rais Mwinyi akemea uovu. Ni habari zilizopewa uzito wa juu kabisa katika gazeti la Uhuru. Wasiolipa kodi Zanzibar kitanzini. Ni habari hizo zilizopewa uzito katika gazeti hili la Uhuru. Uhuru upande wa michezo wao wanaandika ripoti maalum CAF Super League kuacha mabilioni. Ni wapi? Basi ukisoma Uhuru utaweza kujua, na wao ndio habari yao kubwa tu hiyo moja walioiandika hii leo hapa. Lakini nyingine wanasema Onana athibitisha kurudi Cameroon. Ni habari hizo kutoka gazeti la Uhuru. Gazeti Zanzibar Leo wao habari kubwa wanasema wahamiaji wasiohamishika 3319 wapewa uraia. Dkt. Mwinyi asema nchi imeandika historia mpya. Hapo ni katika gazeti la Zanzibar Leo. Dkt. Mpango afunguka jukwaa la AGRF. Ni habari hizo zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika Yanga kuifuata Al Merrikh Septemba 14. Simba yaja na back to school. Ni habari hizo kutoka gazeti la Zanzibar Leo. Lakini habari nyingine kutoka huko huko visiwani Zanzibar anasema Mlandege ya sajili 7. Haya ni katika ligi hiyo ya huko visiwani Zanzibar. Gazeti Majira wanasema kishindo cha AGRF 2023 chaanza da.
Bashe aahidi vijana neema kupitia kilimo. Ni habari hizo zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Majira. Gazeti Majira upande wa michezo wanasema Simba Al Ahly kukata utepe kwa Mkapa. Ni ligi hiyo, Super League hiyo. Ukarabati waendelea kwa kasi. Kusafiri na Yanga Rwanda 150,000 ni gharama ya nauli hiyo kwenda huko Rwanda kwenye michuano hiyo ya kimataifa ya Yanga wanaokwenda kushiriki. Lakini Simba yazindua program Back to School. Haya. Gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele wao habari kubwa wanaandika wazee waweka ngumu. Ni wazee gani? Basi ukisoma gazeti lako la Mwananchi utaweza kubaini. Lakini sekeseke la mafuta huku bei zikibadilika. Habari nyingine nasema Tanzania inavyoweza kuwa kinara kuzalisha chakula barani Afrika. Haya, ukisoma gazeti lako la Mwananchi utaweza kujua zaidi yale yaliyoandikwa hapo. Habari nyingine tukienda upande wa gazeti maksusi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, gazeti Mwana Sports ambalo linakwenda kututamatishia habari zetu za udondozi wa magazeti leo. Mwana Sports wanasema yule Luis ndo huyu. Haya, no habari hizo zilizopewa uzito. Lakini nyingine wanasema kumekucha, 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 kocha Almareki awataja Maxi Pacome. Ni habari hizo zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwana Sports hii leo. Lakini habari nyingine nasema Mkandala alia na vichapo Kagera, saa 1 ya Gamondi Master Hoi. Ni habari kutoka katika magazeti yaliyotufikia hii leo. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha habari za magazetini hii leo. Kumbuka ulikuwa nami Mroki Mroki na nikikuaga hadi wakati mwingine. Kwa heri.